Amani Kiyata, kwanza hongereni kwa mchezo ambao umeonyesha leo na pia hongereni mmefika fainali, watu wengi wakutegemea. Nini hasa mwalimu aliwaambia kuelekea katika mchezo wa leo kwenda kupambana na Yanga ambao waliwafunga kwenye mchezo wa ligi ambao ulitangaza ubingwa kwenu, lakini leo mliingia na mkapambana nao kwenye fainali?
Kwanza mwalimu alituambia fainali haina underdog kwa sababu tumetoka mbali, ukiangalia tujafika hapa kirahisi. Tumepambana na timu tukaweza tukafika hapa. Na hii ilikuwa ni fainali. Fainali haina mwenyewe. Fainali ni mechi ambayo inahitaji matokeo ya siku hiyo hiyo. Sio kuja kurudiana na mtu baadaye ama nitakutana naye tena. Ilikuwa ni mechi moja tu ya kuamua matokeo. Na tulifuata maelekezo ya mwalimu, tukapambana tuwezavyo, lakini ndo tuseme ni bahati mbaya, bahati haikuwa upande wetu, lakini kila mtu kaona kwamba tulipambana.
Mmepambana sana na watu wengi wa kutegemea kutokana na mpira ambao mmecheza leo. Coast tumeona imebadilika, aibu tu mpira inaweka pasi chini. Mwalimu aliwasoma Yanga kutokana na aina ya mchezo wao, ndio maana mpira ulikuwa mgumu sababu wote mlikuwa mnacheza mfumo ambao ulikuwa unafanana.
Ambacho nafikiri watu wanatakiwa watambue, kocha ina quality yote ya wachezaji ambao ni wazuri, ambao wanajituma na ambao wanabadilika kulingana na mchezo na jinsi mwalimu anavyotoa maelekezo. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunafanya leo ni yale maelekezo ya mwalimu ambayo tumefanyia mazoezi, tukacheze vipi, tupambane vipi ili tuweze kupata matokeo. Na sio kitu cha ajabu, tushaonyesha huko nyuma na leo pia tumeonyesha kwamba tuna quality zote za wachezaji ambao wanahitajika kuweza kutupatia matokeo.
Wewe ndio ulikuwa shujaa wa kwanza kwenda kupiga mkwaju wa penalti wakati unakosa. Kichwani nini kilikujia?
Ya kusema kweli, ile kukosa penalti ili nyuma sana pale, kwa sababu mimi kama captain jukumu langu kubeba timu. Nimeweza kupambania timu dakika 120, tumefika pale na nikapewa jukumu la kuanza, afu nikakosa penalti. Kweli ili nyuma niliona nimeangusha wenzangu, nimeangusha benchi, nimeangusha Wanatanga. Kwa watu wanasema kwamba penalti haina mwenyewe, lakini sikutegemea kukosa, nilitegemea kupata. Kwa wale ambao wanaona wanisamehe, sikuwa na tegemeo la kukosa.
Mashabiki wa Coastal wamekuja kwa wingi sana. Hii mlitegemea wachezaji wakati mnaingia uwanjani?
Kitu ambacho nashukuru mashabiki wetu sasa hivi wanatusupport sana. Wanatembea na sisi kila mahali tunapoenda, wanatusupport tukiwa nyumbani, tukiwa away. Mechi ya nusu finali hapa waliwakilisha, yani ikaonekana kabisa Tanga iko hapa.